Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Maua sio tu ni uzuri ulioletwa na mazingira ya asili kwa binadamu, bali pia ni lishe bora. China ina historia ya miaka 2000 ya ulaji wa chakula cha maua. Kwa mujibu wa uchambuzi wa kikemikali, maua yana virutubisho vingi ikiwemo aina 16 hadi 22 za amino asidi, protini pamoja na vitamin A, B na C. Wakazi wa mkoa wa Yunnan kusini mwa China wana jadi ya kukaanga maua ya hariri ya pamba kama kitafunwa. Na sasa ulaji wa maua pia umeenea katika sehemu ya mashariki ya China katika majira ya mchipuko. Leo nitakufahamisha kuhusu utamaduni huu wa kula maua nchini China.
Kwa watu wa mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, maua ya hariri ya pamba sio tu yanavutia macho, bali pia ni kiungo kinachokaangwa na nyama katika milo yao. Katika kaunti ya Yuanjiang, mkazi wa eneo hilo Bai Xuefen anasema tangu akiwa mdogo amekuwa anachuma maua ya hariri ya pamba wakati yanapochipua mwezi Februari kila mwaka ili kusaidia kuandaa chakula. Kwa mujibu wa maelezo ya wakazi wa huko, kabla ya kupika maua ya hariri ya pamba, wanasugua stameni kwa chumvi ili kuondoa uchachu. Mkoa wa Yunnan unajivunia hali nzuri ya hewa kwa kilimo cha aina nyingi za maua. Kutokana na maua freshi kupatikana kwa wingi wakati wa msimu wa maua kuchanua, wakazi wa huko wanapendelea kuyaongeza katika vyakula vyao. Katika upande wa mashariki mwa China, hivi karibuni mapishi ya maua yamekuwa yakishika kasi katika sehemu hiyo ambako aina nyingi za maua ya spring yanayoliwa yanavutia watu. Katika soko kubwa la mboga freshi la Hema mjini Nanjing, mkoa wa Jiangsu, maboksi ya maua freshi yanayoliwa kama vile Sophora chrysanthemum, mawaridi na yasmini yanawapatia wenyeji wa huko ladha mpya ya msimu huu. Kwa mujibu wa soko hilo, mauzo ya maua hayo mapya yamekuwa yakiongezeka. Ili kuongeza zaidi mauzo, soko hilo kubwa pia linauza maua yaliyochakatwa kiasi. Maduka ya kwenye mtandao yanauza oda zaidi ya 5,000 ya maua ya Sophora kwa mwezi. Wakati huo huo, mawaridi pia ni maarufu sana na yanaweza kutumika kutengeneza jamu ya mawaridi, mvinyo, chai ama keki.
Kipindi cha leo kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.